Leo tutaanza tena katika mwendelezo wa kujifunza ndoto mbalimbali ambazo zipo kwenye kitabu cha Biblia. Na bila kupoteza muda tutaanza kujifunza ndoto ya kwanza ambayo inaonekana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 20. Ndoto hii ni ndoto ambayo inazungumzia jinsi Mungu alivyomtokea mfalme. Kwa hiyo mfalme huyu alitokewa na Mungu na nini kiliendelea? Basi twende pamoja. Mwanzo sura ya 20, Biblia inasema, Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Biblia inasema Ibrahimu akawa anaondoka kutoka eneo lingine kuelekea upande wa kusini wa nchi, ambako huko alielekea kati ya maeneo yanaitwa Kadeshi na Shuri. Na Biblia inaendelea mbele kusema naye akatembea katika Gerari. Katika Gerari ambayo sasa hii Gerari ndio ilikuwa sehemu ya miliki ya mfalme Abimeleki. Mstari wa pili Biblia inasema Ibrahimu akamnena Sara mkewe. Yaani Ibrahimu alisema juu ya mkewe kwamba huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Ibrahimu alimrepresent au alimwakilisha Sara kama dada yake, hakumwakilisha kama mkewe. Na hii ni picha ya kwanza ambayo mbele sasa tutajua kwa nini haya aliyafanya Ibrahim na nini kilitokea. Sasa mstari wa 3 katika sura hii ya 20 Mwanzo ndio inaanza sasa hii ndoto yetu ambayo tunataka tukajifunze leo kama ndoto ya kwanza katika mwendelezo wa masomo haya ya ndoto. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa la wenye haki? Hata taifa lenye haki? Mstari wa 5, je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi mstari wa 7, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Huo ni mstari wa 7. Mstari wa 8 unasema, Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia kila mahali tuingiapo, useme huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatwaa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe. Mstari wa 15.
Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo. Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1,000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Tumeona simulizi ya ndoto hii. Nitatamani tujadili baadhi ya mambo machache katika simulizi hii ya ndoto hapa ya mfalme Abimeleki. Biblia inasema Ibrahimu alipokuwa anaelekea upande wa kusini wa nchi katika maeneo ya Kadesh na Shuri, akiwa anapita katika kando ya maeneo ya Gerari, kwa maana akiwa yupo katika uelekeo wa hii nchi ya Gerari ambayo mfalme sasa ni Abimeleki. Yeye Ibrahimu mkakati ambao aliingia nao katika ile nchi ni kumtambulisha kama ndugu au kama dada yake, na kwa sababu inaonekana katika nchi hii ya Gerari ilikuwa ni nchi ambayo hakuna utulivu, viongozi walikuwa wana nguvu, watu wenye nguvu walikuwa na mabavu, wanaweza wakakuchukulia mkeo. Kwa hiyo Ibrahimu aliweka tahadhari mapema, alijua hao watu wa namna hii hao sio watu haki, ni watu wadhalimu. Kwa hiyo nikiingia hivi na mke wangu jinsi alivyokuwa mzuri, hao watu watamchukua. Kwa hiyo alichokifanya Ibrahim, aliyekubaliana na mkewe kwamba bwana, mimi wewe nitakuita dada na wewe utaniita kaka, na hata tukiulizwa ndivyo tutakavyosema. Basi walipoingia, hata walipoulizwa na mfalme alipouliza, wote wakajibu, bwana, sisi ni ndugu, sio mke na mume. Basi mfalme kwa sababu anaona Sara ni mwanamke mzuri, akawatumwa wale watendakazi wake wamsogezee Sara mahali pake. Biblia inasema kabla hajamgusa Mungu akamtokea Abimeleki katika ndoto ya usiku. Sasa katika hii ndoto ya usiku, hapa ndipo ambapo mimi na wewe nataka tujadili jinsi ambavyo Mungu huongea na watu kupitia ndoto. Experience nzuri sana ambayo Mungu alikuwa anaifanya kwenye nyakati zile kwa watu mbalimbali. Lakini nikwambie, Mungu anafanya experience hata kwetu mpaka sasa. Na ukweli ni kwamba kuna watu ambao Mungu anasema nao katika ndoto mpaka leo hii, na hata leo wameota hizo ndoto wazingatie. Hebu ona kilichotokea hapa. Katika usiku, akiwa katika ndoto yake ya usiku, Mungu akamtokea Abimeleki akamwambia, wewe umekuwa mfu kwa sababu huyo mwanamke uliyemchukua ni mke wa mtu. Abimeleki akashangaa, akauliza, Bwana, nimekuwa mfu kwa sababu gani? Akamwambia, huyo ni mke wa mtu. Sawa. Akasema, na wewe na nyumba yako na nini na nini, wote mtauawa na vitu vya namna hiyo. Usiuawe, nenda kwa Ibrahim. Lakini aliona katika ndoto analeta hoja kitu hapo nataka tujifunze kwenye ndoto. Ibrahim baada ya Abimeleki kuambiwa na ujumbe ule, akasema, Bwana, utaua hata taifa lenye haki, kwa sababu mimi sikufanya hivi kwa ubaya. Mimi niliwauliza wao wakanijibu ni ndugu. Kwa hiyo mimi nikafanya kwa wema. Mungu akasema, na mimi chunguza nafsi yako, nimejua ulifanya kwa wema, kwa haki na nafsi yako, Na ndio maana nimeamua kukutokea ili usinitende dhambi. Angalia, Mungu akamwambia katika ndoto, mimi nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Kitu ambacho nimekipenda katika ndoto hii ya Abimeleki na Mungu ni kwamba Abimeleki alikuwa na taarifa za katika mwili kabla hajalala usiku, alafu usiku anakutana na Mungu katika ndoto, anazitumia zile taarifa mchana kujadiliana na Mungu usiku katika ndoto. Sijui kama tunaelewana vizuri hapa. Inawezekana Ukatoka katika moment ya mwili ukaingia katika ulimwengu wa ndoto, ukaendeleza mambo ambayo yapo katika ulimwengu wa ndoto. Na watu wengi wakikutana na ndoto za namna hii huwaga mara nyingi wanafikiri ni mawazo yao, kwa sababu mchana waliinteract na vitu vinavyofanana na hivyo. Biblia inatuambia hapa Abimeleki aliongea na Sara na Ibrahimu kuhusiana na kuwauliza mahusiano yao. Na usiku anapotokea Abimeleki na Mungu anamjibu kwamba mimi hao wenyewe ndio waliniambia. Anamjibu waliniambia, walimwambia akiwa katika dimension ipi? Akiwa katika dimension ya mwili. Yupo katika dimension ya roho, katika ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo pia tuwe makini, wakati fulani tunaweza tukaota vitu ambavyo tumeinteract navyo kwenye maisha ya kawaida na tukawa tunafanya vitu katika ulimwengu, lakini si mara zote kwamba itakuwa eti ni ndoto za shughuli za kila siku. Tuwe makini sana na hilo. Nimetaka kuligusa hiyo engo ili uheshimu kila ndoto unayoiota. Lakini ambacho nimekipenda ni kwamba hii ndoto imekuwa wazi kabisa, iko wazi. Hawa watu yani huyu hapa Mungu na huyu mfalme katika mazungumzo yao walikuwa wanazungumza vitu wazi, hakukuwa na mafumbo hapa. Kwa nini hakukuwa na mafumbo? Mungu naona Mungu alipeleka ujumbe moja kwa moja kwa sababu ilikuwa ni jua papo hapo ufanyike hapo uishe na jambo lisoviwe papo papo. Lakini pia kitu nakiona hapa, huyu mfalme Abimeleki ndani yake hakuwa na uzalimu mwingi sana, kiasi cha kwamba kwake Mungu haikumu kumpitishia ujumbe, kwa sababu Abimeleki anazungumzia haki, anazungumzia haki na anazungumzia ukamilifu, kwamba anajua moyo kamilifu na haki ya Mungu yake. Na Mungu hiyo kwamba aliona huyu mtu amefanya haki, amefanya kwa ukamilifu moyo, Mungu akatoka na akasema, yani nini hapa tusana wa Mungu. Hoja ni kwamba Mungu anaweza kusema na hata wenye, lakini Mungu anazo, naweza kusema anazo nyendo au anazo lead, anajua kwamba huyu sawa, pamoja na kwamba yupo kwenye uovu, naweza nikaongea naye lugha hii tukaelewana, lakini ndani yake ana nuru hii na hii nuru naweza nikaitumia. Kwa hiyo Mungu alitumia hiyo chance akasema na Abimeleki. Abimeleki naye akajieleza. Hii ilikuwa ni ndoto ambayo Mungu alimfuata Abimeleki kwenye mazungumzo, wanazungumza. Baada ya hapo maongezi yakaendelea. Anasema basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii naye atakuwa mpate kuishi. Usipomrudisha fahamu ya kwamba kwa atakufa wewe na watu wote ulio nao. Imagine, jambo la kawaida kwamba ukimgusa huyo, usipomrudisha kwa nabii utakufa wewe na watu wote nao. Ndio hapa pia funza jingine. Mungu, ukiwa mwaminifu sana kwa Mungu, Mungu anakupigania hata kama usipoona. Mungu anakupigania hata ndoto. Mungu anaweza kutamani ndoto akawaadibisha, asubuhi wakaamka wakawa na adabu. Ibrahimu ni ukamilifu wa moyo wake, ameogopa na nini, anajua mke wake akatulia, Mungu mwenyewe ndo anashughulika. Ibrahimu alikuwa kimya. Mungu akasema mtumishi wake hawezi kugusa. Wakati tunapambana sana, tunapigana sana kwa akili na nini, vita nyingi au vita zote si vita zetu, Mungu na piga roho vita ni buri, uhakikishe moyo yako wewe na yana mradi mwisho wa siku Mungu aweze vita. Kwa hiyo Mungu aliingia kwa ndoto, akaweka mpango, akampa maelekezo. Huyu mfalme bila anasema alipoamka akawaita watu wake, akawaelezea, wakahofu sana. Akamfuata Ibrahimu akamlaumu, kwa nini umenifanya hivi? Kwa nini umenitenda? Sasa mimi niliona watu hapa bwana, sio watu wenye haki hawa, ungeweza kuniua kwa sababu ya mke wangu. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivyo. Lakini pia huyu ni binti wa baba yangu, lakini hatujazaliwa naye tumbo moja. Kwa hiyo ni baba mmoja lakini mama mbalimbali, ndio maana amekuwa mke wangu. Abimeleki baadaye akatoa vitu na fedha na nini na nini, akasema nendeni, kaeni kokote mnakokaa, fanyeni lolote. Mwisho wa siku inakuwa ushindi. Abimeleki anatoa sadaka zile, anatoa vitu kwa Ibrahim baada ya Mungu kumshindia. Kwa hiyo hii ni ndoto ambayo inaeleza Mungu alipomtokea mfalme kumuonya dhidi ya mke wa Ibrahim ambaye ni Sara, ambaye alikuwa ni mzuri sana Na Ibrahimu aliamua kusema ni dada yake kwa sababu ya kuogopa kuuawa. Mungu alimtokea akamkanya mfalme na akamkataza na akamwambia, nenda kwa yule nabii wangu akakuombee ili mradi usife. Kwa unaona, wewe mtumishi wa Mungu, wakati fulani tulia tu, relax. Mungu mwenyewe anapambana. Unaweza usione, unaweza usiambiwe, unaweza usisikie, lakini huko kwenye ndoto wanaikuta. Na ndio maana wakati mwingine utashangaa tu umekaa kwenye location fulani unaishi au kwenye biashara au kwenye kazi fulani, habari zinasema, ah, yule jamaa mchawi, yule jamaa hatari, yule jamaa ni mchawi bwana. Kama unakuja kwa mzuri kiroho, unaweza ukasema, ah, watu kwani vibaya, mimi nimewakosea. Kweli ni nuru ya kali na mapambo ambayo Mungu pigania, sisi hatuyajui, yaoni, ni hali sana. Biblia inasema si ni mboni ya Mungu. Wewe unafikiri uwezo ukaruhusu mako wewe mwenyewe haraka linafumuka sana. Je, ulinzi wa Mungu dhidi yako ni hatari. Kwa hiyo niseme tu, hii ni ndoto ya kwanza ya Abimeleki ilipotokea, lakini inabisha mambo mengi. Lakini tunapoota ndoto tujifunze kuzingatia details, tuzingatie vitu vidogo vidogo, vitu ambavyo tunaviona kama havina maana kwenye ndoto, vina maana sana. Kadri tutavyoendelea kujifunza ndoto mbele, ndio tutagundua kwamba hizi alama na vitu na nini, location na nini, zote zilizopo ni muhimu. Mfano kama maeneo, kuna ndoto unakuta inabadilika, inajirudia yale yale. Mfano kama naotaga ndoto nyingi sana, kuna location naziota mara nyingi zinarudia, najua kuna ujumbe fulani narudishiwa pale. Of course kuna ndoto naota hapo hapo zinatokea asubuhi yake, nyingine inatokea baada ya muda, nyingine ilishatokea, nyingine nitaka. Na pia ndo ni sisi kwa mwisho kabisa kwamba Ibrahim aliinteract na watu, no, Abimeleki interact na Ibrahim na Sarai kwa kutana na Mungu akamjumbe. Inawezekana pia ukainteract na watu alafu Mungu akawakuletea katika njia habari zao yao na vitu vyao vya siri vya ndani. Inawezekana Mungu anasema. Namshukuru Mungu ametukutana na watu, tukitulia, tukiamua, Mungu analeta taarifa. Kwa hiyo ndoto ni ujumbe wa Mungu mwenyewe. Ndoto ni ujumbe wa Mungu mwenyewe. Na Mungu kwa nini anasema sana katika ndoto? Pia ni kwa sababu hatuna utukufu mwingi sana. Kwa mtazamo wangu ni kwa sababu pia hatuna utukufu mwingi sana. Wakati ambapo tumelala ni wakati ambapo tunakuwa tumetulia, ni rahisi sana Mungu kushia ujumbe. Lakini hata hapa ninaposema na wewe, nione habari yako wewe ambaye utatazama video hii 520 30, nikwambie habari yako kama hiyo habari yako ina zima au Mungu ana utukufu kabisa. Lakini niseme tu wewe unanitazama kwamba sio kusikia ujumbe na kusikia tu kama ila siku nataka tuombe kitu hii ya kwanza. Baba, ya jina Yesu Kristo Nazareti, nguvu ulionipa na nguvu ya yenye nguvu, basi watu hao wazama kipindi hichi wanaotazama mafundisho, nenda ukase roho zao, nafsi zao na mimi Baba tembea nao katika jina Yesu Kristo. Neema ya kutembea na sisi ambaye unakaa ndani ya Mungu, tuachie neema yako, tuachie rehema zako, tuachie nguvu zako, tembea nasi katika jina la Yesu Kristo hai. Asante sana. Karibu katika ndoto ya pili. Hii ni ndoto ya kwanza. Mimi na wewe tulikuwa pamoja hapa, tutakuja tena kujifunza. Amen. Barikiwe sana.